Nina reke ngwĩre mani. Reke ngwĩre ni nini?
Ah. By the way,
Niki? Mm.
niko na swali.
Kwangu.
Mm.
Mhm.
Najua hata sijui nianze kukuuliza aje.
Kwa nini?
Sijui nianze.
Ndũkambi kũndehera stress na nĩ weekend mani.
Acha si stress.
Usiniletee stress manze.
Hata si stress by the way.
Mhm.
Ni vile tu nashindwa nianze juu ama chini. Unajua, unajua afadhali mtu anakutusi direct.
Niki? Mm. Umetusiwa?
Si kuna watu walitutusi. Unajua afadhali mtu anakutusi anakuita mitochondria direct. Ile anakutusi kuliko mtu anakutusi lazima kwanza aende Kawangware, aingie Lang'ata, akujie na huku chini Kariakoo, eti ndio akuje akutusi.
Mm. Eh. Mwasi. Mũcene ndwendaga ũgũta ndũnjĩre nĩkĩ? Ni nani ametutusi?
Unajua hawa wahenga wa kitambo, wanakuwa na madharau sana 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 sana.
Wahenga na wahenguzi.
Ushaisikia msemo inasemanga "the early bird catches the worm"?
Eh. Eh. Eh.
Eh?
Mm.
Alafu Wakikuyu wakakuja wakasema eti ile ndege inaamka mapema ndio inachukuaga ile kigunyo kubwa.
Ni.
Do you know hawa watu ni kukutusi wanatutusi. Afadhali mtu anakutusi anakuita wewe ni mandazi moto.
Nĩkĩ? Tiga. Kuliko kukuita kwa ule kawaru mwate akigota.
Wewe unakumbuka ile ilikuwaga maana fiche na maana ya ndani.
Eh.
Sasa hii kigunyo ni sisi.
Eh. Kigunyo.
Juu yule mtu huamka asubuhi ndio achukue gari ya mbele akuje town.
Ni sisi.
Mwenye gari ndiye ndege, wewe ni kigunyo. Yule mtu huamka aende salon asubuhi eti ndio aende job, huyo ni kigunyo, huyo ni kigunyo.
Oh, tile watu. You are thinking too. You are No, thank you, Kigunyo. You are thinking too much, man. You are thinking too much.
No, hawafai kututusi, hawafai kutusiwa direct.